Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Kama mashabiki tumeumia, nafikiri viongozi wetu wafike mahali waangalie huu mgawanyiko wao unaofanya mpaka mashabiki tunaumia kila siku. Yaani kabla dirisha halijafungwa wahakikishe tunaipata namba 6 iliyokuwa halali, tunapata striker aliyokuwa maana na tunapata namba 10 ya kuweza kutufungia magoli. Haiwezekani vita yao wao wenyewe ndio ije tutese sisi. Timu inacheza, timu haina muunganiko, unaona kabisa. Na naamini kama Yanga ingekuwa bora, leo hata 5 tungefungwa. Lakini mwisho wa siku unaona wachezaji kabisa wako kwenye morali, ni kwa sababu ya hivi vitu vinavyoendelea nje ya uwanja. Kila siku linazungumzwa hili. Mpasuko wao wao usitufanye sisi tutoke kwenye reli. Wafanye hima, dirisha kabla halijafungwa. Tunahitaji namba 6, tunahitaji striker na tunahitaji namba 10 ambayo inaweza kulisha mfungaji akafunga magoli.
Striker Dumbia simnaye.
Tuna Dumbia lakini bado hajakizi kwenye nani, kwenye timu hii. Timu imesajili wachezaji tunaona kila siku. Leo hii ukiangalia sehemu ya Duchu hata namba 2 hatuifikiriagi. Kila siku wanasajili, lakini hawaangalii sisi tuna namba 2, hawaangalii namba 6 iliyotulia, hatuangalii maana kutufungia magoli. Leo hii hapa Kagoma mpira umemkataa toka kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku mwalimu anashindwa kumfanyia sababu. Atuambie yeye na Loemba wana vita gani? Kwa sababu kama Kagoma mpira umemkataa, Loemba anaweza kusimama namba 6, umemtoa Dumbia, Mpanzu kaenda. Hata Mpanzu umeona mipira mingi inafika, hawezi kufunga kwa sababu hakuna mtu wa kumlisha. Mwisho wa siku lazima ukalaumu mbele. Timu bado haiko kwenye performance iliyokuwa nzuri. Kama timu haina performance iliyokuwa nzuri, watuambie vita wanaoigombania wao ni kitu gani? Haya mambo ya makundi makundi ndio wanafanya mpaka hata wachezaji wanatoka kwenye reli. Hebu warudi wawe kitu kimoja. Kama timu imewashinda waondoke wote, tuanze upya. Hatutaki timu fulani timu fulani. Unaona kabisa mechi unacheza, mpinzani wako kasajili kila idara, yuko vizuri. Tuachane na ule ushindani wanaofanya, tuangalie timu inataka nini. Kama mwisho wa siku tutakuwa tunafanya hivi, tunaoumia ni sisi mashabiki. Wao vita wao wanaendeleza, wanaona kila mtu akileta huyu, kila mtu akileta huyu ni bora. Sisi tunaumia na hatuhitaji kila siku kuwa wateja mbele ya Yanga, tumechoka.
Mwananchi ameshachukua kombe la kwanza msimu huu.
Ndo la kwanza, na kama ni la kwanza na amechukua mbele yetu, ni tayari tumeonyesha uteja. Lazima tuangalie namna gani tunafanya kama viongozi. Simba Sports Club imewashinda, matajiri ni wengi, waingie wachukue timu. Si hatuwezi kuishi kwenye vita kila siku maumivu. Leo mara kundi la timu fulani, mara kundi la timu fulani, mara utajiri kati ya hela, mara mwingine kufanya. Sisi hawa hatuyataki, tumeachoka. Viongozi wetu watambue kitu gani wanafanya kwenye hii Simba. Tunaoumia ni sisi mashabiki.